Bwana Falia, tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Hatimaye yale ambayo tumeongea wiki moja iliyopita yamekwenda kutimia rasmi. Clement Mzize amepata tuzo ya goli bora la msimu uliotamatika. Clement Mzize goli hilo alifunga dhidi ya TP Mazembe kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans shughuli yao iliishia kwenye hatua hiyo. Tulikuambia ya kwamba Mzize amebeba tuzo hiyo. Wengi pia mlicomment na kumbuka kwenye ile kazi ya kwamba haikupotea bure kura yangu. Hongera kwa Mzize. Sasa rasmi leo muda huu tunavyozungumza ametoka kubeba tuzo hiyo ikiwa imewakilishwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Saidi. Yeye amepata maelezo kutoka kwa daktari ya kwamba aweze kutembea umbali mrefu, hivyo ameamua kuwakilishwa na rais wa timu yake Engineer Hersi Said, lakini yeye pia ametuma salamu zake za pongezi. Jina langu naitwa Cisco na kukaribisha, karibu tuzungumze michezo, lakini pia tukiwa tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako Steven Mapunda. Namalizia tu, bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu.
Mm. Kabisa.
Uko vizuri eh?
Ah, mimi niko vizuri. Yeah.
Na kumbuka tulipiga na wewe ya Mzize, ni wewe
Yeah, tulipiga na Katalambula. Yeah, tulipiga, yes.
yes, nilifanya na Yusuf Katalambula
Yes, yeah, tulifanya na Yusuf Katalambula, mzee wa off pitch, na pia baada ya hapo sisi wote tukaamini kwamba tuzo inakuja Tanzania.
Ndio. Imekwenda kushinda kwa sababu vyanzo vyetu vilidukua zile kula na vigezo vyetu tukapitia tukaona hakuna ambaye anaweza kumfikia Clement Mzize.
Yeah, na ni kweli. Yes, kabisa kabisa. Kabisa kabisa, ndio
Hatimaye Clement Mzize ametutoa kimasomaso. Ikumbukwe tuzo hii pia ilishawahi kuchukuliwa na mchezaji kutokea kwenye ligi ya Tanzania, lakini si Mtanzania, kwa maana ya Pep Osman Sako.
kabisa. Ndio, si raia wa Tanzania. Yeah. Sako, yeah,
Lakini sasa amechukua mchezaji ambaye anatoka kwenye ardhi ya Tanzania, alafu pia ni kijana wa wapi?
ndio wa Tanzania, wa ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hii inaashiria nini kwenye mashindano kadha wa kadha, lakini inaashiria nini kwa kijana huyu wa Kitanzania?
Of course, hii ni ushindi mkubwa sana kwanza kwa taifa la Tanzania na pili kwa ukanda wa Afrika Mashariki, kwamba umekuwa ni kitu ambacho tunakuwa so proud kwa kile ambacho kimeweza kufanyika na Clement Mzize, lakini pia kitu kingine inakuwa ni proud kwa timu ambayo anaitumikia Young African, ni heshima kubwa sana kwa timu, lakini pia inakuwa proud pia kwa watu ambao wanaunda ile squad ya Young African ambao walishiriki kuweza kufanya yale yote, akiwemo pia na Khalid Aucho kipindi anaitumikia Yanga, kwa sababu unakumbuka kipindi goli hili linafungwa Khalid Aucho naye alikuwepo ndani ya kikosi kile.
Yes. Okay. Yeah. Very sure. Very sure. Yes. Young Africans, yes. Yeah. Yes. Yeah. Kabisa.
Stephane Aziz Ki alikuwepo kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo hii trophy inakwenda kwa Mzize, lakini watu ambao walikuwa wanamzunguka Mzize wakiwemo akina Kennedy Musonda, wakina Aziz Ki, wakina Khalid Aucho huko walipo, wakina Clatous Chota Chama huko walipo pia wanakuwa proud kwa hiyo tuzo, kwa sababu wao pia sehemu ya hii tuzo pia wana mchango wao mkubwa sana.
Yeah. Yeah. Yes. Very sure.
Lakini pia proud nyingine inakwenda kwake mwenyewe binafsi, yeye pamoja na familia yake.
Yeah.
Tunafahamu historia yake mpaka anakuja anajiunga na Young African, mambo ambayo ameweza kuyapitia.
Ndio.
Hakuweza kuexpect kwamba kuna siku anaweza kuwa talk of the country, anaweza kuwa talk of the nation, talk of the ya bara la Afrika.
Yeah.
Hakuwahi kuexpect kwamba inawezekana siku moja Afrika itasimama na kuanza kunizungumzia Clement Mzize, lakini imeweza kutokea kwa sasa, kwa maana ya kwamba tunaona tuzo inatolewa, watu kutoka maeneo mbalimbali wa Afrika na nje ya Afrika wanahudhuria katika tuzo hiyo, malejendari wakubwa ambao si ajabu yeye Mzize alikuwa akiwaona kupitia TV enzi hizo, anawatazama kwenye TV wakiwa wanafanya mambo makubwa katika soka, lakini leo hii wanasimama na kuweza kulitangaza jina lake kwamba mshindi ni Clement Mzize from Tanzania, from Young African, goli dhidi ya TP Englebert Mazembe of course.
Yeah. Yeah. TP Englebert Mazembe, yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii inakuwa ni proud pia kwake pamoja Na familia yake. Lakini pia tukiangalia katika magoli ambayo mara nyingi sana huwa yanachukua tuzo, huwa kuna vipengele vingi sana huwa vinaweza kutazama.
Yeah.
Inawezekana ikawa ni long range, yani mpira unafungwa kwa goli la kutokea mbali zaidi ya
Yes. La kutokea mbali, lakini pia limepita kwenye engo nzuri.
engo ngumu anasema, yani impossible angle ambayo inakwenda kuzalisha bao, na ukiangalia kweli katika mazingira yale na alipokuwa amefunga goli katika mazingira ambayo no aliweza kuexpect kwamba linaweza likawa goli, kwa sababu kipa wa Mazembe ambaye alidaka mechi ile na ndio mchezaji ambaye aliweza kuzalisha goli pekee ambalo Mazembe waliweza kulipata katika goli ile na walikuwa wanaongoza.
Yes. Yeah.
Yeye Mzize anakwenda kuirudisha timu katika matumaini ya kwamba tunaweza tukapambania kuweza kupata ushindi katika mechi muhimu kama hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa ubora wa goli lenyewe, lakini pia kwa umuhimu wake imeweza kuzalisha.
Yeah.
Lakini pia kuna goli lingine wanasema quick passing goal, kwamba kuna goli linafungwa kwa kupigwa pasi nyingi. Kama hiyo nitakukumbusha kwenye ligi yetu kuna goli lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, zilipigwa pasi nyingi sana kwenye Simba na Yanga, wakaenda wakafunga goli.
Yes. Okay. Yeah.
Hiyo wanaita quick pass goal ambayo inaweza ikatokea kwa staili. Lakini pia kuna goli lingine linaweza likafungwa kwa staili ya acrobatic goal ambalo hilo wamefunga watu wengi, amefunga Wayne Rooney, amefunga Cristiano Ronaldo,
Yeah. Enzi za ubora wake Ibrahim Ajibu Migomba alikuwa anayafunga sana hayo.
ya Ibrahim Ajibu. Yes, Ibrahim Ajibu Migomba naye pia aliwahi kufanya hivyo, goli bora kabisa aliwahi kufunga.
Yes. Kabisa.
Lakini pia hata goli ambalo alichukua Pape Ousmane Sakho lilikuwa ni goli la staili hiyo hiyo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya mabao ambayo huwa yanatazama, lakini kwa goli ambalo alikuwa amelifunga Mzize ni goli ambalo limekuwa goli bora sana. Lakini pia kama utakumbuka pia Orlando Pirates pia waliwahi kufunga goli kama hilo hilo msimu huo huo ambao aliweza kufunga Clement Mzize, lakini la Mzize limeonekana kuwa bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu impossible angle, impossible situation, impossible expectation.
Engo. Yes.
Umeelewa vizuri kwamba unafika katika hatua ambayo huwezi kudhani, huwezi kuweza, yani unajua kuna uweza wa kuweza, lakini unaweza kusema hapa mimi naweza nikafanya, lakini uwezo huo haupo.
Yeah. Yeah.
Ndipo Clement Mzize anakwenda kufanya tukio kama hilo. Kwa hiyo kiukweli hii imekuwa ni furaha kubwa sana kwa wapenda soka, lakini pia ni zawadi pia kwa wadau wa soka kama sisi wachambuzi wa soka tunakuwa proud kwa kile ambacho tumeweza kukizungumzia kwamba kwa goli hili linastahili kuwa goli bora, na kamati inakwenda kuamua kwamba hili goli linafaa kuwa goli bora.
Yes. Linastahili kuwa goli bora.
Lakini pia hii ni zawadi kwa Mzize katika hali ambayo anapitia kwa hivi sasa, yupo katika majeraha, yawezekana pia saikolojia yake pia ikaenda kutibu haraka sana tatizo ambalo linaweza kumsumbua Bwana Cisco.
Okay. Yeah. Yes. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Clement Mzize ametangazwa kuwa goli lake lile ambalo amelifunga dhidi ya TP Mazembe kuwa goli bora barani Afrika kwa msimu uliotamatika, na hivyo sasa inafanya Watanzania tutembee kifua mbele, kwa sababu si rahisi. Wachezaji walikuwa wengi na wengine walikuwa majina makubwa kulikule, ilikuwa yanatisha, lakini kijana kutokea Tanzania ndiyo ambaye amebeba tuzo hiyo. Wengi wanasema pia tuwe tunalipitisha goli husika, liyo linaonekana ni ngumu kidogo kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kuna strike na vitu kama hivyo kutokea kwa CAF. Sasa hatuwezi kufanya hivyo, lakini unaweza kutembelea pia kwenye peji za Young Africans na CAF ili uweze kulitazama goli hilo ambalo Mzize alilifunga dhidi ya TP Mazembe. Ilikuwa ni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Of course, yes.
Ilikuwa ni Benjamin Mkapa, Mzize akapiga shuti la maana kweli kweli, mambo yakawa hivyo. Jina langu mimi naitwa Cisco, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu kubwa pia na kampuni nzuri ya usafi kwa maana ya Double G Cleaners. Hawa ni mabingwa bwana wa kusafisha eneo lako. Huenda ikawa ni umenunua shamba kubwa unataka ulisafishe, una ofisi yako unataka usafi, ama una nyumba yako unataka kuhamia isafishwe, basi one Double G Cleaners. Hawa wanasafisha kwa gharama nafuu mno. Unaweza kuwapigia kupitia namba yao ya simu ya 06 75 34 76 34. Ni 06 75 34 76 34. Mimi naitwa Nicholas John, hizi ni Lisiti, lakini haya yote tuliyazungumza kabla ya leo. Wewe ambao unakumbuka na kufuatilia, basi utakuwa ulienjoy kweli kweli, na haya ni marudio tu. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.
Maasalam.